Leo bwana, tunaenda kurekebisha hii mashine yetu ya mayai 90 na ngapi? Ni mayai 96 hizi za Kichina hizi. Sasa bwana, hii mashine bwana, controller hii ishaharibika. Kwa sasa hivi ndugu zangu, kama wewe una mashine yako au kuna rafiki yako mashine yake iliharibika nini, unaweza kumwambia tu tunatengeneza vifaa vinapatikana, lakini kidogo bei ghali. Hii controller bei ghali sana, tunaagiza toka China. Tunakufanyia wiring kila kitu. Na kitu cha msingi sasa katika watu ambao hawakijui, hakikisha unapotengeneza mashine yako, unaponunua mashine ya Kichina, tumia gadi, small guard, fridge guard au TV guard. Kwa nini utumie hivyo vitu? Hii controller kuna humu ndani kuna kitu kinaitwa inverter. Inverter, sawa. Hii controller unavyoiona hii ni ya mfumo wa DC. Mfumo wa DC, yani yote ni mfumo wa DC, sawa. Kwa hiyo umeme ukikatika, mfumo wa DC, si ndio? Lakini hii inverter inapokea volti 220. 220. Umeme ukikatika, ukiwa unarudi umeme huwa unarudi volti 240. Ukiwa umekatika, ukiwa unarudi umeme kwenye hii line za kawaida, umeme ni volti 240. Kwa hiyo umeme ukiwa unarudi, hii inverter inashindwa kuhimili ule mzigo, kwa hiyo ina burst inverter ambayo inabadilisha umeme kuwa kutoka AC, kutoka DC kuja, kutoka AC kuja DC sasa kwenye mashine iwake. Sasa mwisho wa siku hii mashine haijawekewa nini kinaitwa hakijawekewa kitu kinaitwa transformer, ambayo hiyo transformer kazi yake ni kufanyaje? Kupunguza ule umeme ambao umekuja volti 220 kuwa volti 200, kutoka volti 240 kuwa volti 220. Kwa hiyo ndio maana mashine nyingi za watu zinaharibika. Nimepata malalamiko mengi watu mashine zinaharibika. Kwa hiyo ukipata taarifa kama hii mjuze na mwenzio. Kwa hiyo hapa tunataka tuitengeneze hii mashine, ishakufa hii. Ishakufa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyie repair. Controller hii hapa. Mashine inakuwa safi, mambo yanaendelea.